Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, allow me to give this analysis by asking you people this question. We all understand that 2027 campaign have officially kicked off across the country of Kenya on the ground within different political parties. But do you think that this was the right time for the united opposition leaders in this country of Kenya, led by the former impeached Deputy President Rigathi Gachagua, to name their flag bearer? Because as we speak right now, there is a serious confusion and disagreement that have now rocked the united opposition leaders in this country of Kenya, because Justin Muturi is saying that there is no need of being afraid of William Samoei Ruto behind naming their flag bearer ahead of 2027 general election. And Gachagua is also saying that they are not in a hurry to name their flag bearer. As we speak right now, Justin Muturi and Rigathi Gachagua are not speaking one language.
Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye.
Why are we being cowards?
Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu saa hii watamuua.
Siku gani tutaweka hizi effort zote pamoja?
Hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka.
Hii ni siasa. Next month, August, we begin the mwaka miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. We don't have a candidate, ati a presidential candidate. Ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia.
Si watatumia pesa kusambaratisha wengine?
Why are we being cowards? So lazima tufike pahali tuache hii mchezo hii ingine hii kidogo. Ati tunaogopa ati tukitaja mtu ati iko kitu atafanyiwa. Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa.
Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema?
Mimi nataka niseme hivi. If it is not me, the only person that I can defer to in politics.
Muturi anasema that we need to name our flag bearer. Gachagua anasema that we should not name our flag bearer as soon as possible because of William Samoei Ruto. But on the other hand, I agree with Gachagua totally. Because if they can name their flag bearer right now, then Ruto is going to focus on that person. Ruto might poach that person even before 2027 August.
Maneno ya siasa bado. Bado. Mambo bado. Wale, si mnaona kuna watu wengine wanatangatanga hapo? Wanamangamanga hapo. Unajua, wacha niwaeleze. Si tulikuwa na ingine ya Tibim na Tialala. Tuko sasa na one term Kasongo. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Okase? Okase? Hata mbiririzo smart. So, msikuwe na wasiwasi. Saa hizi wacha mimi ninyoroshe kazi. Si ndio? Siasa ikianza tutawaonyesha kivumbi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda. Ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema, wataenda nyumbani. Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na job, nione kwa mkono wale wanasema tuendelee.
Atamchukua mapema. So Gachagua is right.
He can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May iko makosa. Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako. Wewe Matiang'i enda Kisii, enda Kuria, unganisha watu yako. Wewe Sifuna, Natembeya, Malala, Wamalwa, unganisha watu wenu. Nyinyi akina Mwakwere, unganisha Mijikenda.
Inafaa wapeleke vitu polepole, wa confuse Ruto, wafanye nini, lakini hii maneno ya kuanza kujibizana mara nini, this one is going to create a division within the united opposition, because kama waongei lugha moja, then they are going to divide themselves, and that is what we don't want. But that is what Ruto wants.
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupigania.
Ruto akiona Gachagua anaongea hivi, Matiang'i hivi, Kalonzo hivi, Justin Muturi hivi, Martha Karua hivi, hawataelewana. Ruto anataka ikue hivyo. That one will create a serious split within opposition, because as we speak right now, the language that Justin Muturi, Martha Karua is speaking is not the same language that Rigathi Gachagua is also speaking. So we don't know who is wrong and who is right. But on this one, I support Gachagua.
Hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, tafuteni sera mapema, my friends. Tafuteni mpango mapema, my friends. Tafuteni agenda mapema, my friends. Bure tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, tutawamalizia hawa jamaa. We are going to shock our competitors. This election coming, we will shock our competitors. Kwa sababu sisi tuko na mpango, wananchi wameona. Tuko na sera, wananchi wameona. Ni kweli ama si kweli? Wao wanatembea na matusi na ukabila na fitina na propaganda. Tutawanyorosha asubuhi, wasikuje kulalamika.
Gachagua knows what he's doing. Do you remember how William Samoei Ruto poached Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetangula in 2022? Few months to election. Si walitoka kwa Azimio mara moja shwap wakaingia kwa chama cha UDA. Ama hamkuona? So I support Gachagua on this matter. They should not be on a hurry. Wacha Gachagua aseme yeye anataka kusimama, Kalonzo aseme yeye pia anataka kusimama, same to Matiang'i pia, same to Martha Karua, same to Edwin Sifuna. Yani wakoroge akili ya William Samoei Ruto. They should continue confusing William Samoei Ruto on who is going to be their flag bearer within opposition and also who is going to be the running mate on that flag bearer within the united opposition. In fact, hata sahi kila mtu anafaa hata aseme anataka kusimama. So that ikifika 2027 January bado wasiseme, February bado wanyamaze. January, February, March, April, May. Hapo May, June ndio inafaa waanze maneno ya flag bearer kusema, because saizi wakisema, by the way, Ruto will go after that gentleman. And that is what Gachagua does not want. Gachagua does not want Ruto to know their footstep, their movement. The 45 days that Gachagua require in Mount Kenya region, that Gachagua took in his home in Mountain, was not for a joke, was for a consultation. What Gachagua is doing is what Matiang'i, Martha Karua, Kalonzo Musyoka should also be doing. Eugene Wamalwa, inafaa wao pia wafanye vitu kama hizo. But hao kazi ni kwenda kwa matanga kufanya nini? They should be like Rigathi Gachagua. Gachagua is the only person that is trying to fight there. Without Gachagua, there is nothing like opposition. Acha tuseme tu kweli. Without Rigathi Gachagua, there is nothing like united opposition. Same to Linda Mwananchi. Without Edwin Sifuna, Babu Owino, there is likely nothing like Linda Mwananchi. So on this matter, we need to accept what Gachagua is trying to say, because Gachagua knows who is William Samoei Ruto. Anajua mpango za Ruto zote because he was once upon a time there. Gachagua have read the network of President William Samoei Ruto. So whenever you hear Gachagua telling you something, just know that Gachagua knows what is happening. Anajua vizuri. Gachagua have the network of William Samoei Ruto within the political space and under his government also. Anajua kila kitu. So on this one, Muturi, Justin Muturi should relax. Aache kupeleka mambo haraka haraka. Relax, vitu zipange, because hizi kelele zitafanya mambo iharibike. Wanajua tunajua Ruto vizuri. Gachagua knows Ruto.
Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment to our videos, like the video, share, comment. Then if you are meeting this channel for the first time, kindly, I'm requesting you to take a second of your time before you end the video. Subscribe, like the video, comment, share. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. I just want you to be a member of DANYZ Media so that whenever we publish a video like this, YouTube will automatically notify you that Team DANYZ Media have something new to watch on their YouTube channel. See you in the next video, my great viewers. Bye bye. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.